Katika dunia hii tulionayo, kwenye kila taifa au kila nchi, mkuu au mtu ambaye ni kiongozi, yani mkuu wa nchi, anafahamika vizuri sana. Labda kwenye taifa la Marekani inajulikana wazi kwamba kwa sasa rais ambaye amechaguliwa ni Donald Trump. Labda na wewe kwenye taifa lako unajua kiongozi wa taifa hilo ni nani au mkuu wa taifa hilo ni nani. Hata tukija au tukichunguza kwenye maisha mengine au ya kawaida, ni wazi utaona kwamba hata kwenye dini wanasema mkuu wa dini la Roman Katoliki ni Papa Francis, au mkuu wa makanisa ya Kipentekoste labda kwenye taifa lenu, mkuu wa makanisa ya Kisabato kwenye taifa lenu, wanajulikana hawa wote. Na cha kusikitisha ni kwamba wewe kama hauna cheo chochote, hauna mamlaka yoyote, yani wanakuona kwamba ni mtu wa hovyo sana, yani mtu ambaye hana ukuu wowote. Sasa naamini wazi kwamba wewe umekuwa unajiuliza sasa, mbona kwenye makanisa tuna viongozi wetu wanaonekana ndio wakuu, labda mchungaji kiongozi, sijui mchungaji nani, askofu na nani na nani, mbona hawa ndio wakuu? Sasa ina maana katika ufalme wa mbinguni inakuwa kuwaje sasa? Kwa hiyo hawa wameshapewa vyeo hapa duniani, kwa hiyo na mbinguni hawa ndio wakuu katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo umekuwa unajiuliza swali, je, hivi ni nani aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni? Au tukienda mbinguni, au ukichunguzwa, au wanadamu tukichunguzwa katika kupitia kioo cha kimungu, yaani kupitia ufalme wa Mungu pale, hivi ni nani ambaye anaweza kuonekana ni mkuu au ni mdogo katika ufalme wa Mungu? Ninakusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Popote pale unapotutegea sikio katika siku ya leo, ninapenda nikukaribishe katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti kuweza kuungana nasi katika siku hii ya leo tunapokuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Na ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka ufalme wa nuru na utakatifu. Na hii ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti na kusema, wapendwa, iweni nuru na iweni watakatifu. Muishi maisha matakatifu. Kila unachokifanya, mambo yote unayoyafanya, fanya katika utakatifu mpendwa, na uweze kuwa nuru. Acha Yesu apate kuangaza, mwanga uonekane, watu waione nuru, waweze kufahamu kwamba Yesu peke yake ni yeye ndiye njia, yeye ndiye kweli, na Yesu huyu ndiye uzima. Pendwa, hakuna uzima pasipo Yesu. Na ndiyo maana siku zote hatujihubiri wenyewe, bali tunamhubiri huyu Yesu, Bwana mabwana, mfalme wa falme. Yeye aliyekufia wewe na mimi mpendwa pale msalabani, na siku ya tatu akafufuka, akashinda kifo na mauti, na sasa yu hai, na ndiye ninayemhubiri kwako siku zote. Siku zote mpendwa, hauhitaji wanadamu miujiza na maajabu. Mpendwa, unayemhitaji ni Yesu, kwa sababu uponyaji hautoki kwa mwanadamu. Hakuna mwanadamu yeyote anayeweza kukuponya wewe, awe ameomba miaka mingapi, amefunga vifungo na mifungo, sijui vitu gani. Fanya yoyote unayoyataka mpendwa, wewe mwanadamu hawezi kutenda muujiza, awe ni askofu awe ni nani, hakuna awezaye kutenda muujiza. Na ndio maana siku zote nasema hivi, unayemhitaji, unayemtaka kwenye maisha haya ni Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa hiyo mpendwa, usiwe kama hawa watu wa kizazi tulicho nacho, wanatangatanga na kukimbia wakiona tu mtu amekuja kwenye mtandao anatisha na miujiza, hey, wanaanguka, hey, wanaruka, eti ni upako. Mtu ana likitambaa kama hili anafanya hivi, watu wanaanguka, eti ana upako. Wapendwa, Yesu akae kwenye vitambaa, mna akili gani? Kwa hiyo mpendwa, katika dunia hii lazima tufahamu kwamba tunamhitaji Yesu peke yake, na ndio maana unaweza kuwa unajiuliza kwenye dunia hii, sasa mbona jamaa ana upako, yule ana cheo, amesoma theolojia, ni mwanatheolojia, na wewe uko hapo tu ni wa kawaida, ni wa chini. Sasa unaweza kuwa unajiuliza hivi, sasa hapa mbinguni mimi nasomeka kama nani? Na ndio maana siku ya leo nimekuletea ujumbe unaosema wakuu na wadogo katika ufalme wa mbinguni. Je, ni nani, ni mtu gani ambaye anaonekana ni mkuu au ni mdogo katika ufalme wa mbinguni? Je, watu ambao ni watoaji wakubwa wa masadaka au wahubiri wakubwa sana hapa duniani, au labda waliosoma theolojia, wanavyuo, hawa maprofesa sijui manani, je, wao ndio wakuu katika ufalme wa Mungu au ni wadogo? Hivi ni nani aliye mdogo pia? Je, mdogo ni wewe ambaye hata jina lako halifahamiki, yaani mchungaji wako hakufahamu, nabii, mtume, askofu, wala yeye mwenyewe hana taarifa, hana habari, anaangalia tu sadaka zimeingia ngapi tu basi amemaliza. Sasa ninakuuliza katika siku ya leo, wewe unajionaonaje hapo ulipo? Unajionaonaje? Je, wewe ni wahovyo? Yaani mtu ambaye unaona hapa mimi yaani nilishakufa kweli kweli. Pendwa, ninaongea na wewe unanitegea sikio katika siku ya leo, ujue wewe una thamani gani katika ufalme wa Mungu, na yupi ni mkubwa mpendwa, ayupi ni mkuu, ayupi ni mdogo katika ufalme wa Mungu? Je, mimi ninapohubiri, je, mimi ndo mkuu katika ufalme wa Mungu? Na wewe unaposikiliza, au wewe sijui wewe ni mtu gani? Je, waimbaji wa nyimbo za Injili ndio watu wakubwa katika ufalme wa Mungu? Maana watu mmetokea kuwafuata wanadamu. Mimi hapa sijihubiri mwenyewe, sijasema wewe uwe mfuasi wangu, yani nianze hata kunyanyasa nyanyasa, yani nateka fikra zako, yani nianze kukubrainwash kwa lugha nyingine ya hawa wenzetu, brainwash. Yani mtu anakuteka fikra zako, yani anakuwa kama zezeta zezeta fulani. Ushaona Wakristo wa leo, oh, yule ni baba wa kiroho, ni nabii, ni mkubwa sana, ni mtu wa kuheshimika. Hatuheshimu mwanadamu. Pendwa, acheni, mtajikuta mnamfollow, mnamfuata shetani, yani kimasomaso tu mnaonaona hivi, lakini bado haujatambua kwamba ni shetani. Maana ninyi mnadhani kwamba shetani atakuja na mapembe marefu labda na mkia huko, ndio ujue kwamba huyo ni shetani. Sana mapembe yamekaa hivi. Hapana. Shetani mpendwa, ni kuibia siri, anajua hata maandiko matakatifu. Kama unadhani ni uongo, nenda ukasome pale alipokuwa anamjaribu Yesu, alikuwa anamwambia imeandikwa kuwa anamalizia pale imeandikwa. Sasa wewe ukiona huyu mtu amekuja na kodoa kodoa macho, hamtaji Yesu, hayuko anakemea dhambi, hawaambii kwamba Yesu anarudi. Wapendwa, tujiandae, kaeni mkao wa kwenda, mkawa yani wa kuruka, wa kumraki Yesu mawinguni, anarudi anytime and any day. Alisema siku na saa, mpendwa, hakuna aijuae. Na mimi nakutangazia leo, haujui siku yako ya kuondoka hapa duniani. Ukiondoka mpendwa, imekwisha hiyo, imetoka. Na usidhani kwamba wewe kukodoa kodoa macho kwako huko, au unadhani wewe ni bora kuliko hawa ambao wametutangulia. Hauna thamani yoyote, hauna thamani yoyote mpendwa. Unajua kwenye maisha haya watu pakitokea maafa, labda ni moto au ni mafuriko yakaharibu vitu vya watu, naona watu wamehuzunika kweli, Anasema yani nimepoteza vitu vyangu vyote. Kwa mfano moto ambao unaendelea Marekani, kwenye jimbo la California huko, sehemu za Los Angeles, watu unaona wanalia kwamba amepoteza kila kitu. Sasa mimi nikuibie siri, kuna jambo moja tu ambalo linaweza kufanya wewe ukalia, ukahuzunika, ukaumia maishani mwako endapo itakuwa imetokea kwako. Na jambo hilo mpendwa, nataka nikwambie siku ya leo, unitegee sikio vizuri. Nimesema kuna jambo moja tu au kitu kimoja tu ambacho yani kikitokea kwako lazima ulie, utaomboleza, vaa magunia na masandarusi na nini vyote vyote vyote, jipake matope na nini, lia pendwa. Maana hiyo ndio hasara kubwa kupita hasara zote kwenye maisha yako. Na hicho kitu mpendwa, au jambo hilo ni pale muovu atakapokunasa wewe ukapoteza wokovu wako, yani ukampoteza Yesu huyu tunayemhubiri kwako. Haya ni maafa makubwa kuliko jambo lolote ambalo limeshawahi kumkabili mwanadamu au kumsibu mwanadamu kwenye maisha yake. Ninakwambia siri hii, ukiifahamu pendwa, utaweza kusema kwamba vitu vyote ulivyo navyo, utasema wazi kwamba hayo ni mavi. Hapa hauwezi kunielewa kama haujakaa kiroho zaidi. Maana pendwa, nikuibie siri tu kwamba kwa nini wengine tunakubaliana na hili neno kwamba vitu vyote ni mavi, ni takataka, yani havina thamani yoyote. Kitu kimoja tu au jambo moja lenye thamani katika maisha ya mwanadamu ni kumpata Yesu, kuwa na Yesu. Na ndio maana maandiko matakatifu yanasema wazi kwamba ukimpata Yesu umepata vyote. Wakristo wakimpata Yesu wasipate pesa na baraka na maji ya upako na mafuta na vyumvi na nini na yani na vitambaa vya upako, yani na machupi ya upako, yani takataka hizi zingine. Wanaona kwamba Yesu hatoshi. Wanasema Yesu sio mambo yote. Wengine watakwambia, oh, pata huyo Yesu wako ulale njaa tuone kama utaishi. Aliyekwambia kwamba wewe unaishi kwa sababu na pesa ni nani? Maana hizo pesa unazopata mpendo, kwa nini tunasema vitu au mambo haya duniani mavi ni takataka? Ni kwa sababu hivyo vitu hivyo navyo, hata uwe na ndege, hicho ndio kifo chako. Hata uwe na mali nyingi, pendwa, nasema hicho ndio kifo chako. Yaani uwe na vitu gani pendwa, sijui yani nitaje vitu gani, lakini chochote ulichonacho kwenye dunia hii, hicho kinaweza kuwa ndio kifo chako. Lakini Yesu, aliye na Yesu, hakuna sehemu yoyote ilipo pameandikwa kwamba Yesu ni kifo. Hapana. Maandiko matakatifu yanasema Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Na Yesu amekuja mpendwa, ili kwamba uwe na nini? Na uzima. Na uzima kweli, sio uzima wa kila namna mpendwa. Sasa hivyo vitu vyako unavyovipata vinakuletea uzima. Mpendwa, ujumbe wa leo unasema nani mkuu, nani mdogo katika ufalme wa mbinguni? Je, wachungaji, manabii, maaskofu, waimbaji wa nyimbo za injili wanajiita wasanii, je, hawa ndo wakuu katika ufalme wa mbinguni? Au wewe kumtumikia Mungu miaka 50 unadhani unahubiri neno la Mungu, akumbe wewe unajihubiri mwenyewe. Je, wewe ndiye mkuu katika ufalme wa Mungu? Hapa tunataka kujua, maana watu wengi wamejishusha thamani, akiona tazama mimi mchungaji hanifahamu, mchungaji hata hanisemeshi, mchungaji hata hanisalimii, mke wa mchungaji hanitazami, oh nini, mimi naona tu ni wa kutupwa hovyo. Kujifanya hovyo, shetani atakukanyaga kweli mpendwa. Mchungaji ni wa nini? Na mwanadamu sio mchungaji wa kweli. Hey, neno la Mungu, maandiko matakatifu ndio yanasema, sio mimi. Amesema kuna mchungaji huyu mmoja wa kweli, na ndiye tunayemtangaza kwako. Mchungaji huyu ni Yesu Kristo wa Nazareti. Yeye peke yake ndiye aliyeutoa uhai wake akafa pale msalabani.
Akashinda kifo na mauti, na siku ya tatu akatoka. Huyu ndio mwanaume, mwanaume, mwanaume mpendwa, Bwana wa mabwana, mfalme wa falme, mwanaume kuliko wanaume wote duniani ni huyu Yesu Kristo wa Nazareti tunayemhubiria. Hatutangazi dini, hatutangazi dini, hatutangazi dini, tunamtangaza Yesu Kristo. Ukiwa na Yesu umepata vyote. Sasa wewe unajishusha hovyo hovyo, unajidharau mwenyewe kusema mimi Bwana yani sifahamiki, sina maji, sitendi miujiza kama so and so, kama fulani na fulani. Utendaji wa miujiza mpendwa, hiyo sio characteristic ya kusema kwamba huyu ni mtumishi mkubwa wa Mungu. Hicho sio kigezo cha kusema huyu ni mtumishi wa Mungu wa kweli. Nikuonye na nikuambie siri ambayo hutasikia sehemu yoyote. Muujiza mpendwa sio kiashiria kikubwa kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Yaani usije ukaona kwamba hii ni ishara ya kudhihirisha kwamba ni mtumishi wa Mungu. Hata shetani anaweza kubadilishia maji yakawa pombe. Shetani anaweza kubadilishia maji yakawa juice. Shetani anaweza kubadilishia nini unachokitaka mpendwa. Na ndio maana unaona sasa hivi dunia imejaa manabii wa uongo. Na hao nikwambie mpendwa, usije ukajidanganya eti kwa kuwa wanatenda miujiza, ana matendo makuu sijui nini, kwamba ni watumishi wa Mungu. Hapana. Ngoja tusome maandiko matakatifu tujue kabisa kwa kutumia maandiko matakatifu. Maana usije ukasema kwamba ninajihubiri mwenyewe, nahubiri mawazo yangu. Pendwa, kama sijamtaja Yesu, kama sijakukemea wewe uache dhambi, sijakuonya kwamba Yesu anarudi sana, siku haijulikani, utajua najihubiri mwenyewe. Asiseme nifuate mimi. Au ukitaka kunifuata mimi, nifuate mimi kama vile ninavyomfuata Yesu. Kwa roho nyingine, usipomuona Yesu ndani yangu lazima ukimbie. Na ninyi mmekufa, mmefia kwenye dini. Kwa nini? Kwa sababu hamuoni Yesu kwenye dini. Magomba, ugomvi, uchonganishi, uzushi, umbea, uchawi unaendelea ndani ya kanisa, ya hayo makanisa yenu, lakini hamuwezi kutoka. Wakristo waliokufa. Pendwa, Mkristo sio mtu wa dini. Mroma ni Katoliki sio Mkristo. Mpentekoste sio Mkristo. Kuwa Msabato sio Mkristo. Nikwambie siri ambayo hawaambiwi mpendwa. Mkristo ni mtu yeyote, binadamu yeyote aliye ndani ya Yesu, anayeishi na kutembea ndani ya Yesu Kristo kwa kuyatimiza mapenzi ya Mungu Baba wa mbinguni, ndio Mkristo. Huo ujinga ujinga wenu ambao mmezoea, kwa kuwa mimi ni muumini wa dini fulani, wa dhehebu fulani, ni Mkristo. Hapana, hiyo definition sio sahihi. Mmarekani ni mtu mwenye kibali au ambaye ana status, yani ana vitu vyote ambavyo vinakidhi vigezo vya kuwa Marekani kweli kweli, kama ni vitambulisho na nini na nini. Na wewe ili kwamba utambulike kuwa mtu wa Yesu au Mkristo, ni kwamba lazima uwe umeuvaa mwili wa, yani sura ya Kristo. Kila kitu watu wakikutizama, wakikuangalia, wanaona Yesu mpendwa. Hiyo ndio siri ambayo hutaambiwa na mtu yeyote. Watakwambia tu ujiite Mpentekoste, ujiite Msabato, Mromani, Muislamu, sijui Mjudaism, Muyahudi, Muyunani, sijui Msomalia, Msamaria, Mhispania. Haya yote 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 mtajiita, lakini haya wapeleki popote. Lazima useme mimi ni Mkristo kwa sababu mimi ni wa Kristo na mimi sio wa dini. Mkemee na viongozi wenu waache kupotosha watu katika jina la Yesu Kristo. Awayo tunaongelea mkuu ni nani? Papa Francis. Aliye mkuu katika ufalme wa Mungu ni nani? Paulo, tukasome maandiko matakatifu hapa katika Mathayo sura ile ya tunasoma katika Mathayo hapa sura ile ya 5, tunaanzia mstari wa 17. Maandiko matakatifu yanasema hivi. Huu mstari wa 17 anasema hivi: Msidhani kwamba nimekuja kufuta sheria au manabii. Sikuja kuondoa bali kutimiza. Huyu ni Yesu anaongea. Akasema, kwa maana amini nawaambia, mpaka mbingu na dunia zitakapopita, hakuna hata herufi moja ndogo wala nukta itakayopotea kwa namna yoyote kutoka kwenye sheria, mpaka kila kitu kiwe kimetimia. Kwa hiyo yeyote atakayevunja mojawapo ya amri ndogo kuliko zote ya amri hizi, naye akawafundisha wengine kufanya hivyo, ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni. Lakini yeyote azitendaye na kuzifundisha hizi amri ataitwa mkuu katika ufalme wa mbinguni. Kwa maana nawaambia, haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na walimu wa sheria, kamwe hamtaingia katika ufalme wa mbinguni. Kwa hiyo Yesu anasema wazi, anasema wapendwa, sikilizeni niwaambie hapa. Akasema msije mkaanza kujidanganya kwamba mimi Yesu nimekuja hapa akuvunja au kufuta sheria na manabii. Akasema hapana, wala sijaja kuondoa sheria na manabii, bali nimekuja kutimiza. Yesu ndiye anasema. Sasa wewe unayefundishwa na dini lako kwamba wewe enenda unavyotaka, maraya, vaa unavyopenda, Yesu haangalii nje, anaangalia ndani. Acheni ushetani uliokomaa. Nasema hivi, haya mafundisho mengine ni ushetani uliokomaa, yaani umekomaa ukawa na magamba. Ushetani huo, awe ni mtumishi gani, ana cheo gani? Na ndio maana hapa mwishoni amesema hivi, kwa maana haki yenu isipozidi haki ya Mafarisayo na walimu wa sheria, anasema hamtaingia mbinguni. Fanya ufanyavyo, haki yenu isipozidi hii ya Mafarisayo. Unajua walikuwa wanajifanya wanajua neno kweli kweli, na ndivyo ilivyo kwa hawa watu ambao wamesoma, wameenda vyuo, wamesoma theolojia. Asijasema kwamba usiende huko. Kama Mungu amekuongoza, umeongozwa na Roho Mtakatifu, nenda mpendwa, lakini usije ukatutishia kwamba mtu asiposoma theolojia hawezi akahubiri. Labda kama unajihubiri mwenyewe ndio utasema hivyo. Kwa hiyo Yesu anasema wapendwa, msidhani kwamba mimi nimekuja kwamba nimekuja hapa akufuta sheria na manabii. Akasema sikuja kuondoa, bali nimekuja kutimiza. Na ndio maana akasema hivi, kwa maana nawaambia wapendwa, msikilize, maana haya maneno ni maneno mazito sana. Maana amesema kwamba mbingu na nchi vyote vitapita, lakini akasema haya maandiko, amri hizi, maandiko haya mpendwa, akasema hakuna hata herufi moja wala nukta moja moja, mpendwa, anasema itakayopotea. Akasema kwa namna yoyote kutoka kwenye sheria, akasema mpaka yote yatimie. Kwa hiyo wewe kama unajidanganya, chukua hiki, acha kile, acha hivi, acha hivi, pendwa, omba Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu akuongoze na sio mwanadamu. Maana mwanadamu atasema yale anapenda au wewe unapenda kusikia, maana hawataki wakukwaze Anajua nikikukwaza wewe kesho haurudi, sadaka hauleti. Mungu hana hasara na maisha yako mpendwa. Ukijifanya wewe ni ngangari wewe, yani wewe umekuwa yani ni jamaa ambalo halisikii hata sauti ya Mungu. Labda kama vile Samueli, Mungu anamuita mara tatu, yeye anapuzia puzia tu. Ajua watu wengine. Na wewe unajifanya hivi, unasema Mungu anasema wewe toka kwenye maisha ya dhambi, acha dhambi, acha uasherati, acha uzinzi, acha ugomvi, acha ulawiti, acha usengenyaji, acha uchonganishi, acha uchawi, acha sijui nini. Alafu unasema we Mungu haujui haya mambo yalivyo matamu, acha ni enjoy maisha. Na wewe siku ya siku umeondoka, una pesa zako na kiburi ulicho nacho. Siku ya siku imekula kwako, haupo tena duniani. Kwa hiyo akamwambia Yesu kwamba pendwa, hakuna hata herufi moja. Akasema wala nukta itakayopotea. Akasema mbingu na nchi au mbingu na dunia vitatoweka, lakini hakuna hata herufi moja wala nukta. Kwenye maneno haya mpendwa, tunayokuhubiria kila siku, hata tuwe tunarudia injili ile ile mpendwa, maana sisi tunamhubiri Yesu Kristo, injili ya kuwatoa watu kwenye ufalme wa giza na kuwaingiza kwenye ufalme wa nuru, pale ambapo Yesu Kristo ndiye mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Mpendwa, atokeni kwenye giza wapendwa, njoo ingieni kwenye nuru, na iweni nuru, na ishi maisha matakatifu. Haki yenu mpendwa lazima izidi hii ya hawa Mafarisayo na Masadukayo na walimu wa sheria wanaojiona mimi najua jinsi ya kutafsiri, ya kueleza, ya kuexplain maandiko. Hapana, hatutumii mawazo ya mwanadamu. Lazima uwe mtu unayeomba, lazima uhubiri kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu, sio yale uliofundishwa na mtu, yale uliolishwa na mwanadamu. Najua haya makanisa vimekuwa ni vyama fulani fulani, kwa hiyo wanakuja na sera zao, ana sera fulani, wana msimamo. Ukiona nenda uchunguze makanisa mengi duniani uone kwamba sera zao kwanza sio za kupata pesa. Pesa mpendwa, za kukusanya mapato kama serikali ya Kiroma hivi, serikali ya Kirumi. Au tafikiri tunaishi kwenye ule utawala wa Kirumi wakina Konstantino wale ndio wanakuwa hao maaskofu wenu, yani wanajali kipato. Na ndio maana unaona makanisa siku hizi yamelegea, ni hovyo, yamekuwa kama ni masehemu ya misukusuku ya kukutania, hakuna anayekemea dhambi. Angalia kanisa nyingi hapa duniani. Mimi nasema injili hii mpendwa, sijihubiri mwenyewe, kwa sababu hata mimi mwenyewe I don't know, yani haujui siku na saa mpendwa. Kwa hiyo kama unapenda maisha yako kuliko unavyompenda Yesu au unavyopenda injili hii, wewe sio mtumishi wa Mungu, wewe ni kiroboti fulani fulani tu. Au kunamtumikia Mungu, unatumikia shetani, japo unasema unasoma maandiko matakatifu. Hey, usishangae mpendwa, yani mtu akutumia maandiko matakatifu kwa nia au kwa hila mbovu na mbaya. Wapo hao ndio wapotoshaji ambao maandiko matakatifu yalisema kwamba jihadharini, mtu yeyote asiwadanganye. Wewe umezaliwa kwenye Pentekoste, maisha yako yamekuwa ni ya kuungaunga siku zote, alafu wao wanakwambia yani jiteketeze na masadaka, hakikisha usiingie nyumbani mwa Bwana bila sadaka. Huyo ni shetani. Mimi nasema yani huyu ni shetani aliyetoka kuzimu na mapembe yanaonekana wazi. Mapembe ni hayo maneno anayosema. Mtu anakwambia eti ni mtumishi nabii, anawatisha eti kama hauna sadaka usiingie, yani usije hapa kanisani kwangu. Hebu sikia hata lugha anayoitumia hapa, anatumia lugha mbaya kwamba kanisani kwake Kwa hiyo ule ni ufalme wake, ni utawala wake. Na sisi mpendwa, hatujihubiri wenyewe. Asante Yesu kwa mitandao hii. Lazima tukufikie popote pale ulipo, kwamba mpokee Yesu toka ndani ya dini mpendwa. Kwa hiyo amesema mdogo mpendwa, anayejulikana kama ni mdogo ni yule sasa anayechukua sheria hii au maandiko haya. Akasemaje? Akasema yeyote anayevunja mojawapo ya amri ndogo ndogo kuliko zote ya amri hizi. Kwa hiyo hawa watu ambao wamechukua amri, amesema ile ndogo wakaivunja, ile ndogo kati ya hizi akavunja, akafundisha na watu wengine. Na ndizo injili tunazoziona za kizazi hiki, mahubiri ya kipepo na kishetani tunayoyaona siku hizi tulizo nazo. Hata wewe mwenyewe ni shahidi. Unasikia watu hawakwambii tubu dhambi, acha maovu mpendwa. Mimi nawaambia siku zote, hauwezi kujificha, hauwezi kujificha usoni pa Bwana. Anaona kila lolote unalolifanya, hata lile ambalo wewe unitegee sikio, hata lile ambalo wewe hujaliwaza, Mungu anajua kwamba unawaza hivyo. Kwa hiyo anajua njia zako hata mwisho wa maisha yako. Mungu yeye mwenyewe tayari anajua kabisa, anajua. Yaani huyu Yesu ni wa ajabu. Na ndio maana nakwambia mpendwa, sisi kuishi ni Kristo na kufa ni faida ukiwa ndani ya Yesu Kristo. Hasara kubwa mpendwa ambayo wewe utasema umeipata kwenye maisha ni pindi au ni kipindi wewe utakapokufa hauko ndani ya Yesu Kristo. Wewe umejidanganya uko kwenye utumishi, na kumbe wewe ndio mchafu, unafundisha watu kuvunja, hakuvunja moja ya sheria au ya amri hizi, yani hizi ukamfundisha mtu, yani ile wewe unaiona ni ndogo, ukaivunja, halafu ukawafundisha na watu kuvunja amri hiyo. Maandiko matakatifu yamesema wewe ndiye mdogo katika ufalme wa Mungu. Nami nawaonya watumishi wote, wewe unanitegea katika siku ya leo, uwe ni mtumishi, uwe sio mtumishi, wewe umeokoka, tumesema nimempokea Yesu Kristo. Pendwa, usivunje hata amri unayodhani kwamba ni ndogo kuliko hizi zote. Yesu mwenyewe amesema wazi kwamba hajaja kuvunja au kuondoa amri yoyote au manabii. Amesema amekuja kutimiza mpendwa, na wewe unachotakiwa kufanya ni kutimiza amri hizi. Kwa hiyo yatende na kuyatimiza mapenzi ya Mungu na sio ya mwanadamu. Pendwa, nikwambie wazi kwamba hayo yote unayoyafanya ni kazi bure, hayatakufikisha mbinguni wewe. Toa sadaka mamilioni na mabilioni upende mpendwa, mimi nasema hautafika mbinguni, utaikosa mbingu. Maana angalia Yesu mwenyewe alifanya kitu kimoja, jambo moja katika maisha yake hapa duniani. Alisema yeye, hata aliwaambia wazazi wake wa kidunia wa kimwili hawa, aliwaambia yeye amekuja kuyatimiza mapenzi ya baba yake aliyemtuma hapa duniani. Kama unavyojua hawakuweza kumwelewa kivile sana. Na wewe watu kiwaambia, wapendwa, mimi niko hapa duniani kuyatimiza mapenzi ya Mungu Baba, the purpose of God over my life. Hallelujah. Unawaambia watu hivyo, hawawezi wakakuelewa vizuri mpendwa. Ndio maana siku zote nawaambia safari hii ya wokovu mpendwa ni ya mtu binafsi, sio ya wewe na mke wako, sio wewe na mume wako. Mnaweza kusaidizana, lakini asiwepo mtu yeyote kwa gharama yoyote, yani kwa namna yoyote ile, asiwepo mtu yeyote wa kuweza kukuachanisha wewe na Yesu, wa kukufanya wewe uwe adui au uwe na uadui na Yesu. Asiwepo, hata awe ni rais wenu wa nchi yenu, awe ni askofu, awe ni mchungaji wenu, awe ni nabii, awe yani nasema binadamu yeyote awaye kwenye dunia hii asikufanye wewe uwe na uadui na Yesu. Unaweza kuwa na uadui na watu wote, inawezekana mpendwa, haswa kipindi wewe unasimama na Yesu. Maana Yesu mpendwa, mtu ambaye ni wa Yesu amesema hapa, maandiko matakatifu amesema lazima haki yenu izidi hii ya Mafarisayo na hawa walimu wa sheria, iwazidi hawa wanaojifanya kwamba wao yani ni watakatifu, yani hawa wanaigiza igiza tu, kumbe hawa ni mambwa mwitu wachafu, wako kwenye uasherati, uzinzi, ndio majambazi, matapeli, wanyanyasaji wakubwa sana, watu wanaowatesa ninyi. Paulo Razi amesema kwamba ni lazima wewe haki yako izidi ya hawa Mafarisayo na walimu wa sheria. Akasema kama sio hivyo mpendwa, hauwezi kuingia mbinguni. Kwa hiyo amesema wewe kama mpendwa unavunja moja ya amri hizi, au unavunja amri ndogo kati ya hizi. Amesema, halafu kafundisha na watu kufanya hivyo. Anasema wewe ndiye mdogo katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo utaona kwamba mtu mdogo katika ufalme wa Mungu sio kwamba ni wale ambao hamna vyeo kanisani, sio kwamba ni wale ambao hamhubiri. Mdogo katika ufalme wa mbinguni mpendwa, sio kwamba ni mtu yule ambaye atoagi sadaka kubwa. Hapana, hajaongelea hata hivyo. Amesema, naona jua mpendwa, kwamba kutimiza au kutii amri hizi mpendwa ni sawasawa na kuyatimiza mapenzi ya Mungu. Kwa nini wewe Mungu amekuleta hapa duniani? Sio kukimbilia utajiri mpendwa, maana maandiko matakatifu yanasema hivi, utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na mengine wapendwa mtazidishiwa. Wengine watasema mbona hakuna sema vifungu, maandiko hayo yako wapi? Pendwa, kazi ni ya kwako. Na wewe lazima kwanza usome Biblia. Wewe ulishanunua Biblia. Najua watu mnapenda kukodoa kodoa macho. Ndio maana hata mtu akisema vitu vya hovyo hovyo amnadhani kama amesema maandiko matakatifu. Pendwa, lazima na wewe anza kusoma Biblia taratibu taratibu, angalau kwa mwaka mzima soma Agano Jipya lote umalize. Sio mpaka ukumbuke yote mpendwa, lakini wewe soma. Mtu akisema Roho Mtakatifu atakukumbusha kwamba hilo neno liko sehemu fulani kwenye Biblia, maandiko matakatifu. Akasema sasa mtu sasa ambaye ni mkubwa katika ufalme wa Mungu, na anaweza kawa ni wewe, japo kwenye dini lenu haufahamiki, mchungaji, askofu, asijui mwinjilisti, asijui, yani hakuna yeyote anayekufahamu, lakini bado unaweza kuwa ni mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu katika ukimya wako au pole wako unawafundisha watu, wapendwa, ishini maisha matakatifu, acheni dhambi. Yani unawatia moyo, unawa encourage, au unawatia moyo, unawahamasisha kuishi maisha matakatifu, kwamba wazichukue amri hizi, watii amri za Mungu, au wayatimize na kuyafanya mapenzi ya Mungu Baba yetu wa mbinguni, sio kwa kuwafurahisha wanadamu tu. Unafanya watu wanacheka, yaani watu wafurahie wewe unayoyasema mpendwa. Kwa hiyo wewe unaweza kuwa ni mkuu katika ufalme wa Mungu na haujui kama wewe ni mkuu. Maana amesema yeyote anasema anayezitenda na kuzifundisha, yani na kuwafundisha hizi amri, akawafundisha watu wengine, anasema huyu ndiye mkuu katika ufalme wa Mungu. Hii sio mpaka uwe mhubiri, sio mpaka uwe mwinjilisti kama ninavyofanya, au uwe mchungaji, au uwe askofu, au sijui uwe mwimbaji wa injili, au sijui. Hapana mpendwa, maana angalia hata uimbaji wa hawa wanaojiita eti wanatuimbia nyimbo za injili. Wapendwa, injili sio haya mavurugu vurugu mnayoyasikia kwenye nyimbo za waimbaji wa kizazi cha leo. Maana ni maajabu maajabu, yaani manyimbo ambayo haujui hivi haya yametoka kuzimu au yanamtukuza nani? Ni wao wenyewe. Ukiangalia wao wenyewe wamevaa nusu uchi, nguo zimebana makalio yako juu, utafikiri ni kama ni manyani yale makubwa ambayo hayavai nguo. Na nyewe mnajiita ni watu mmebeba utukufu wa kimungu.
Mungu akae kwenye ushetani wa namna hiyo wapendwa. Na mtakemea hivi mnasema, wewe mbona unahukumu? Unatuhukumu wewe, ni utumishi wa namna gani? Okay, dunia inabadilika, kizazi kinabadilika. Kwani si tabia za wanadamu? Hizo ndo tabia za mwanadamu kiasilia. Amezaliwa na asili ile ya Adamu. Wasi kutenda anavyotaka. Na ndio maana hawa wanaitwa ni wana wa Ibilisi, kwa sababu hawajampokea Yesu. Lakini ukimpokea Yesu Kristo mpendwa, neno la Mungu inasema wazi, lazima wewe ukisema umempokea Yesu Kristo, kwa lugha nyingine ukasema mimi ni Mkristo, yani Mkristo ni mtu ambaye anakaa ndani ya Yesu. Maandiko matakatifu yanasema hauna budi wewe kuenenda alivyoenenda Yesu Kristo. Injili kama hii lazima utaokoka, lazima utaelewa kwamba huyu anachokiongea ni kweli. Kwa nini? Ni kwa sababu mpendwa, hapa tunaongelea ufalme wa Mungu. Kwa hiyo lazima sura yako, yani kuvaa kwako, kutembea kwako, yani kuwe ni kwa kifalme. Tunaongelea ufalme wa nuru hapa, lakini wewe unasema wewe ni wa ufalme wa nuru, lakini muonekano wako, tembea yako, sema yako, matendo yako ni ufalme wa giza. Na kipindi neno la Mungu imetuambia wazi kwamba tutawasoma matendo yao, matendo yenu. Ninyi ni barua wapendwa, mnasomwa na kila mtu. Lakini Wakristo wa leo wanasema tumeokolewa kwa neema. Ninyi mashetani eti Wakristo hao ni mbuzi mbwa mwitu, maafisi na manguruwe hao, eti ni Wakristo. Wakristo wa hovyo ambao hamtaki kubadilika na kufanana na yule aliyewaita. Maana neno la Mungu linasema aliyewaita yeye ni mtakatifu, iweni watakatifu kama yeye alivyo mtakatifu. Wakwambia utakatifu ni kuenenda unavyopenda, kwa kuwa tumeokolewa kwa neema. Aliyekwambia hii neema ni ya hovyo hovyo, yaani ya kuchukulia kwa mizaa, yaani wao wanachukulia kama kitu yani kisicho na thamani. Neema hii ni ya thamani ya juu sana, hauwezi kulinganisha na vitu vingine katika dunia hii. Kwa hiyo amesema wazi mpendwa kwamba mdogo ni wewe, wewe ambaye unavunja ndogo ya amri hizi halafu kafundisha na watu wengine. Wewe ndio mtu ambaye ni wahovyo sana katika ufalme wa Mungu. Hata wewe ni nabii unatenda miujiza, yaani hiyo haimtishi Yesu. Maana maandiko matakatifu yametuambia wazi, siku za mwisho watakuja manabii hawa wa uongo, watatenda miujiza ya ajabu ambao wewe hujawahi kuona, mpaka watafufua na wafu watembee. Lakini mpendwa, maandiko matakatifu yanakuonya wazi kwamba usije ukagive in, yaani ukafuata. Unajua watu wamekuwa ni kufuata miujiza, miujiza, wanakimbilia miujiza, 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 upako, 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 mambo ya hovyo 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 kweli. Maandiko matakatifu wapendwa yanasema wazi, ukimpata Yesu umepata vyote. Acheni kuupenda ulimwengu, maana maandiko matakatifu yanasema kwamba anayependa ulimwengu, anasema huyu mpendwa amefanyika cha kwanza kuwa adui wa Mungu. Anayependa dunia, anayependa dunia hii, huyu anasema ni adui wa Mungu. Na pia maandiko matakatifu yanasema kwamba upendo wake Mungu hauko ndani yake. Na ndio maana unaona hawa watumishi wenu ni watu wenye viburi kweli, watu ambao wanapenda wapewe vyote na wapate kila kitu, lakini ninyi msipate chochote kwenye maisha. Wanaambia mnaweka hazina mbinguni, mtakuta hela zenu mbinguni, hela zenu mtazipata, mtazikuta mbinguni, unajenga nyumba mbinguni, umejenga nyumba mbinguni. Nyumba mbinguni. Aliyekwambia kwamba hizi hela ambazo unaziweka hapa zinaenda mbinguni ni nani? Mpendwa, hapana. Pale anapokuambia kwamba unaweka hazina mbinguni ni pale unapo support kazi ya Mungu, ukaona kweli inaendelea vizuri. Maana azile roho au wale watu wanaompokea Yesu Kristo, mkikutana wote mbinguni, Pale ndio utapewa taji mpendwa, maana utakuwa umefanya kazi ya Mungu. Labda pesa ulizonazo hasijui ni nini mpendwa, utakuwa umetumia vitu hivyo katika kujenga ufalme wa Mungu. Lakini siku hizi angalia, au wanajijengea machuma mazuri, magari ya kifahari, injili haiendi mbele, na ndio maana watu hawaokoki. Hatuoni watu wakimpokea Yesu na kumfanya Bwana na Mwokozi wao. Kwa hiyo mpendwa, wewe tembea na Yesu, wewe kaa ndani ya Yesu mpendwa, na ujue wazi kwamba ukimpendwa, ukitii amri hizi na kuwafundisha watu kufanya hivyo, wewe utaitwa au wewe ndiye mkuu katika ufalme wa Mungu. Mpendwa, ubarikiwe kupokea maneno haya, nami niamini kwamba umebarikiwa vya kutosha na utaweza kuwapa ndugu na jamaa na marafiki zako ujumbe huu, ili kwamba na wao wafanye aliyo bora na la kumtukuza Yesu Kristo. Mpendwa, ninakubariki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amina.